Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwanza kabisa tuanze na taarifa ambayo inatuelekeza katika mjadala wetu wa hii leo, ambapo seneta wa Kakamega Cleophas Malala amesema jopo lililobuniwa wiki iliyopita kuwateua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC haionyeshi sura kamili ya vyama vyote vya kisiasa. Kulingana na Malala, vyama vya KANU, ANC, Wiper na Ford Kenya havina wawakilishi.
Ni lazima ikuwe na sura ya vyama zote Kenya, ikuwe na sura ya Kenya nzima, kwa sababu hiyo panel ndio inaenda kudecide ni commissioners wa gani wanakuja. So kama hiyo panel tayari iko na sura ya vyama fulani peke yao, basi mimi ningependa kusema mimi kama mwanachama wa ANC, I'm not comfortable with that panel. Sisi kama ANC tungependa kusema kwamba hatujaona interest ya ANC hapo, hatujaona interest ya Ford Kenya hapo, hatujaona interest ya Wiper hapo, hatujaona interest ya KANU hapo. Mimi najua watu wengi wataogopa kusema hii maneno, but we must speak right now, kwa sababu hata BBI imefomiwa kutatua zile vitu zinaitwa electoral injustices ambazo tumekuwa tukiangazia kwa miaka mingi sana, kwamba kila uchao baada ya kura watu wanapigana kwa sababu IEBC haiko sawa. IEBC ni ile ya kulalia upande moja.
Kwamba IEBC haiko sawa, shida iko wapi? Ndio swala ambalo tunataka kulijadili. Je, ni tume yenyewe ambayo iko na tatizo au ni makamishna wanaochaguliwa ambao wako na tatizo? Shida haswa iko wapi? Leo studioni tuko naye Balozi Jack Tumwa na pia tuko naye Martin Andati. Kwanza kabisa nianze naye Martin Andati. Martin, unaposikia minunguniko ambayo imeanza kujitokeza, mara kuna wale wanaosema kwamba wanangoja mchakato ukianza wawatimue wale makamishna waliopo, akiwemo mwenyekiti Wafula Chebukati. Sasa hivi umesikia pale Seneta Malala akisema kuna vyama ambavyo havijawakilishwa katika jopo ambalo linastahili kupiga msasa makamishna wapya wa tume ya IEBC. Je, minunguniko hii unapoisikia ni kitu ambacho kilitarajiwa? Ni nini kinasababisha minunguniko hii au haswa tatizo liko wapi?
Zubeida, unajua Malala ni seneta wangu na ananiaibisha. Unajua jopo halijatengenezwa. Unajua ile ilifanyika ni rais alitangaza zile nafasi. Kwa hivyo kufikia sasa lile jopo ile tunaita panel ya kutengeneza wale kuteua wale makamishna bado haijaundwa. Lakini unajua yeye pia ni mbunge. Unajua wale seneta na wabunge wanakaa kwa bunge na wao wanatengeneza sheria. Sasa wanakaa huko wakati sheria inatengenezwa hawafuatilii, kisha wanakuja huko nje kwa barabara wanaanza kulalamika. Unajua wakati ile sheria ambayo ilitengeneza lile jopo ambalo lileta kina Chebukati walifanyia marekebisho mwaka jana mwezi wa Oktoba, na wakatengeneza ile tunaita IEBC Amendment Act ambayo ilipeana kwa jopo ile ambalo litateua wale makamishna, walipatia bunge ilijipatia nafasi nne, ikasema kwamba ile Parliamentary Service Commission itateua watu wanne. Hata ingawa kuna utata hapo ndani kwa ajili haisemi kama wale watu wanne itateua watakuwa wale makamishna wa bunge ama watakuwa wanaweza teua watu wa nje. Kwa hivyo tunavyoongea sasa hivi bado kuna vuta ni vute kidogo katika ile Parliamentary Service Commission, kwa ajili kuna wale ambao wanasema kwamba watengeneze wachukue commissioner wanne waweke wachukue wale commissioners wa PSC wanne wakuwe wanajopo, na wengine wanasema hapana, wachukue nafasi mbili mke na mme na nafasi mbili wapeane kwa nje. Kwa hivyo kufikia sasa hivi bado hawajaelewana, lakini nafikiria mazungumzo bado yanaendelea na wataweza kuelewana. Pili, walipatia kile kitengo cha interreligious, wale wanahusika na madhehebu, wale Interreligious Council wamepewa nafasi mbili. Halafu nafasi ya tatu imepewa wanasheria, mawakili, ile kikundi ambacho kinaongozwa na rais wao ambaye ni ndugu yangu Nelson Havi. Kwa hivyo wale wanajopo watakuwa watu saba na wanne kutoka bunge kwa kupitia kwa Parliamentary Service Commission, wawili kutoka Interreligious Council na mmoja kutoka LSK. Kisha haya majina yatapelekwa kwa rais, na rais anaweka katika zile gazeti rasmi, na akishaweka gazeti rasmi hawa sasa ndio wataweza kuitisha zile applications wakishaweka masharti pale, na watengeneze ile terms of reference na vile watakavyotenda kazi, na ile secretariat itakuwa huko bunge.
Kwa hivyo kufikia sasa hivi jopo halijatengenezwa, kitu ambacho vyama vile ambavyo vinajihisi kwamba hawana nafasi wanaweza kujaribu kufanya kitu naita lobbying kupitia kwa commissioners. Unajua vyama kama ANC kiko na commissioner ambaye ni Khaniri ambaye anakaa katika ile Parliamentary Service Commission. Kwa hivyo wanaweza kufanya ile lobbying kupitia huko, na pia wanaweza fanya lobbying kupitia kwa ile madhehebu ama wafanye lobbying kupitia LSK, ndio wale ambao wataweza kuwekwa katika jopo waweze kuangalia masuala yao. Alafu kitu ambacho kimekuwa kinasumbua utata, unajua mahali tuko sasa hivi hata tukiondoa Chebukati na wale commissioners watatu hatutatatua hilo shida. Kwa ajili unajua yale mapendekezo ya Kriegler ilikuwa bayana kwamba tuangalie maneno fulani, na moja ya hilo pendekezo ilikuwa ni ule mfumo. Walisema kwamba lazima uchaguzi wetu tukitaka kuondoa hii rapture yote tuwe na ile tunaita electronic voting system, mfumo ambao ni wa kidijitali. Ukipiga tu, ukifinya, ukibonyeza kura hapa inahesabuliwa kule. Lakini kufikia sasa hivi hilo halijafanyika. Pili, alikuwa amependekeza katika ile commissioner ya Kriegler. Unajua Kriegler ni moja ya zile commission tume ambazo tulikuwa nazo baada ya kupigana ile vita tulikuwa nayo hapa 2007 2008, na tukatengeneza zile tume ambazo zilikuwa zinaitwa Agenda 4 Commissions ambazo zilikuwa zilitokana na mazungumzo ambayo yalifanyika huko Serena, yaliongozwa na marehemu Kofi Annan, na wakapendekeza kwa masuala ya uchaguzi. Kuna mapendekezo kadhaa ambayo walipendekeza, na wakasema tusibadilishe wale makamishna chini ya miezi 24 tukielekea kwa uchaguzi. Sasa hivi tumebakisha miezi 15 16. Kwa hivyo tayari hatufuati yale maagizo. Pili, ule mfumo wetu wa kupiga kura bado ni ule ule wa manual. Sasa hapo kunakuwa na utata. Wakati watu wanapiga kura, katika ile kupiga kura, katika ile kuhesabu, katika ile kufanya yale tunayofanya, na unajua unapiga kura mara sita, watu huchoka, wengine huweza kununuliwa, wengine huweza kufanya ukora. Sasa hivyo inaleta shida. Lakini ukiongea na wale commissioners wanakuambia shida moja ambayo wamekuwa nayo, hawapati pesa mapema. Sasa hivi umeona wameweka ile advert ya kuitisha vile vifaa vya mtandao, zile KIEMS kits na zile software ambazo watahitaji katika uchaguzi. Lakini unaona ile hazina ya kitaifa haiwapatii pesa wakati unavyofaa. Lakini sasa hivi pia hata ukiangalia mahakama, unajua wakati wale makamishna wengine walijiondoa baada ya Kombe kutoka, wale wengine watatu wakajiuzulu, akina Ngatha na wale wengine. Kisha watu wakaenda mahakamani wakasema mahakama itoe uamuzi wale watatu watoke. Lakini mahakama ikarudi ikasema wale vile walivyojiuzulu hawakufuata ile ratiba. Kwa hivyo kama hawakufuata ratiba inakiziwa kwamba ni kama bado wako ofisini. Lakini juzi tumeona miezi miwili mitatu iliyopita rais amewateua hao, amewapatia kazi za ubalozi. Kwa hivyo kama rais amewapatia nafasi za ubalozi, inamaanisha vile tume ilivyo sasa hivi na commissioners watatu inaweza kuzua utata. Kwa ajili mtu anaweza uliza sasa, kama wale tayari walipewa kazi inamaanisha walijiondoa kwa zile kazi wamepewa ni nafasi za umma. Sasa watu watatu kwa watu saba hawezi kisheria kuwa wanafanya kazi inavyofaa. Lakini ukienda sasa hivi mahakamani na mahakama iseme kwamba hawa watatu wajiondoe watoke ofisini na hakuna wengine, kutakuwa na ile tunaita constitutional crisis, kutakuwa na shida ya kisheria. Kwa ajili unajua kuna by elections ambazo zinatakana ziendelee, kuna ile kura ya maoni inatakana iendelee, na haiwezi endelea kama hatuna wale makamishna. Na hata unaona yule CEO Marjan ako katika hajathibitishwa kwa ofisi, na wale directors wengi pia wako katika wanashikilia nafasi kwa muda tu.
Na mshikilia kidogo tumsikize Balozi Jack Tumwa, kwa sababu yeye alikuwa katika ile tume ambayo ilibanduliwa mwaka 2008, na ndio ilikuwa kiini cha kuwepo ripoti ambayo umeinukuu sasa hivi ya Johann Kriegler. Sasa hivi tuungane naye kwa njia ya simu. Matatizo ya mitandao haya, lakini tutapigana nayo vile ambavyo tutaweza. Balozi, unapoangalia hali tunayoishuhudia sasa hivi na tunaporudi nyuma hadi mwaka 2008 ambapo tuliona tume ambayo mlikuwa mkihudumu ikibanduliwa na kutolewa kwa baadhi ya mapendekezo, Tuangalie historia kidogo kwa ufupi, tuangalie hali ilivyokuwa wakati wenu kufikia kiwango ambapo tume ilibanduliwa na mapendekezo ambayo yalitolewa awali na Johann Kriegler kupitia ile tume ambayo ilibuniwa kuangalia mchakato mzima wa uchaguzi. Wewe binafsi unadhani tumepiga hatua yoyote kuanzia wakati ambapo tume ya ECK ilibanduliwa hadi kufikia sasa?
Kwanza Zubeda, nataka kutoa shukrani kwa kunialika. Imekuwa muda mrefu sijazungumza kwa KTN.
Naam.
Kweli mimi na shida kukubaliana na wale ambao wanafikiria kwamba Electoral Commission body ndiyo ina matatizo. Nimesema na kwa siku nyingi ya kwamba matatizo ya Kenya si Electoral Commission. Tuna kipande fulani ambacho wao huchangia, lakini ugonjwa ambayo tuko nayo hapa Kenya ni siasa ya Kenya ambayo iko chafu. Haiwezekani sisi kila wakati tunakimbilia Electoral Commission kusema hii ndio imefanya hii, imefanya hii, na hatuangalii vipande vingine tujue makosa ingine iko wapi na wapi. Kama mwenzangu amezungumza hapo awali, Kriegler alikuja na recommendation nyingi ambayo ingetakikana ifanyike, na hiyo recommendation, Zubeda, nataka kuhakikishia ya kwamba haikuwa ya Kriegler. Sisi tulipokuwa ECK tulifanya mapendeleo tukapeleka kwa bunge, bunge ikakalia. Kriegler alipokuja, sisi tulitoa maoni yetu, tuliwapatia report, na ilikuwa tu ile ile report ambayo tulikuwa awali tumepatia bunge. Kriegler alikopi report yetu, ndiyo sasa ikaacha, ilipotoka kwa Kriegler ikakubaliwa. Sasa nataka kusema nini? Wakati wetu yule tulisema ya kwamba tulikuwa, hebu nikupeleke nyuma kidogo, tulianzia kwa IPPG. IPPG ilisema mchague wana commissioner kulingana na uzito wa members wa parliament. Hii ikakubalika, wakaikaita gentleman's agreement. Tulifika 2002, wale ambao walikuwa mstari ya mbele kupigania reforms ndio walikuja wakasema hapana, hii ilikuwa gentleman's agreement na sasa hatutaki hiyo, tunataka commissioners wawe uchaguliwe na president. Sasa shida ikaanzia hapo, ikawa hakuna kusikizana between members of parliament, opposition na ile ya serikali. Nizuke niche kwa mahali ambapo tuko sasa. Naona wengi wanasema Chebukati Group wamefanya hii, wamefanya hii na watoke. Siwezi kuwatetea, lakini tusikizane. Chebukati aliingia na timu yake miezi 7 kufika wakati wa election. Na kama mwenzangu amesema hapa awali, Kriegler alirecommend kwamba wawe huko 24 months ndio waje wazoee mambo ya kufanya kazi, wajue mwenendo wa election, wawe na mpangilio, wawe involved kwa kazi ya kufanya kazi. Sasa kama Chebukati aliingia hapo miezi 7, alikuwa na wakati na timu yake walikuwa na wakati wa kusoma. Na isitoshe Kriegler aliongeza recommendation moja ambayo mimi sijakubaliana nayo mpaka sasa. Kriegler alicreate two centers of power kwa ECK. Tulikuwa na secretariat ambaye ilikuwa na seat yake, na tukawa na Chebukati na commissioners upande mwingine. Sasa hiyo ikawa kuvutana, kwa maana secretariat ilikuwa na little experience, ilikuwa imekaa kwa commission kwa wakati mrefu. Chebukati na timu yake walikuwa wanaingia tu iko. Sasa inaonekana ya kwamba Chebukati relied kwa secretariat kwa mambo mengi. Sasa walipokuja election ikaenda mwenendo uliopata, una blame nani? Una blame the commission au una blame those who are responsible kufanya mpangilio ya kuchagua macommission wawaweke hapo wakati mwema, wazoee kazi ya kufanya. Sasa election ikija, wawe wamejitayarisha kwa iwezekanavyo kufanya election. Sasa tuko hapa na tunataka watu wengine wanataka watupwe nje. Kama nilivyosema, mimi siwezi kuwatetea, Walakini wakomishona wakiingia sasa, tufike mwaka wa 2022, hawatakuwa na experience ile inayotakikana kuendesha election. Watafanya makosa yale yale ambayo pengine imefanywa na wakina Chebukati na watatolewa hivyo hivyo hivyo. Sasa kitu ambacho sisi wana Kenya tunataka tuchungulie sana sana, tuangalie the entire system ya siasa ya Kenya, tuone sasa ya Kenya tunaendeleaje. Ujue hapa Kenya, Zubeda, inaonekana tuna sheria mbili. Tuna sheria ya wewe na mimi na tuna sheria ya wa viongozi wanasiasa. Viongozi wanasiasa wakifanya makosa, hiyo inakuwa treated softly. Wewe na mimi tukifanya makosa, sisi tunakuwa hit very hard. Hiyo ndio mambo ambayo inafanya siasa yetu hapa kuwa chafu.
Na balozi, kabla nirudi kwake Martin Andati, kama mtu ambaye umekuwa pale, umehudumu kama kamishna katika tume ya uchaguzi humu nchini, umesimamia chaguzi ambazo zilifanyika, unaweza kuniambia nini haswa, kwa kuzingatia hata yale ambayo unasema yalikuwa mliyapendekeza na ambayo yalinakiliwa kwenye ripoti ya Johann Kriegler, nini haswa ambacho unaona ndio tatizo haswa ambalo linastahili kushughulikiwa, kando na kuwa muda ambao unazingatiwa kabla ya kuwachagua wale makamishna? Tatizo haswa ni lipi ambalo mlipendekeza ambalo halijashughulikiwa sasa hivi, ambalo bado linazidi kututatiza?
Tatizo moja ni hivi, tuende nyuma, nikurudishe nyuma tena. Tulikuwa na IPPG. IPPG ilisema tuchague wana political parties wa nominate their representatives. Tuache kudanganyana za Zubeda. Iwe tume iwe nini ambayo inachagua hao wanasiasa wote, sisi tuko na political feelings na political biases. Sasa kitu ilikuwa kwa nini tudanganye kwamba tukituma tukiwa na jobo hapa itakuwa unbiased? Ni afadhali kusema ya kwamba huyu jamaa anatoka kwa political party fulani, huyu commissioner anatoka kwa political party fulani, alafu wao wenyewe waelewane. Ikiendelea hivyo, kama ilikuwa wakati wetu tulipoingia kwa ECK, tulikuwa na timu ambayo ilikuwa ya opposition, mimi ni mmoja wao. Tulikuwa na timu ingine ilikuwa ya serikali, lakini watu ambao walikuwa huko walikuwa watu ambao walikuwa accepted, walikubaliwa na both parties ya opposition na ya serikali. Tulikuwa na wazee kama the late Habel Nyamu. You know, Habel Nyamu alikuwa Mkikuyu, lakini kufanya kazi ilikuwa ngumu kuona Ukikuyu ndani yake. Watu kama Isaiah Chelagat, experience, na walikuwa wako accepted kwa serikali, wako accepted kwa opposition party. So acceptability ya commissioners iko kwangu iko very important, lakini tukijidanganya huyu amekuja anapendelea upande fulani na tunasema pengine yuko neutral. Achana na mambo ya neutrality. Watu waende huko alafu waambiwe kazi yenu ni kustand neutral, kusaidia kupata proper, fair, free elections.
Nirudi kwake Martin Andati kabla kurudi kwako tena balozi. Martin, kwamba hatujajaza haya mapengo yaliyoachwa wazi na wale makamishna ambao walijiuzulu, kwamba sasa hivi ndio tunatekeleza jukumu hilo ama serikali inatekeleza jukumu hilo ikiwa imesalia miezi michache kabla ya uchaguzi. Hiyo inatudhihirishia nini? Mbona ikachukua muda kwa wao kuziba mapengo haya, muda ufaao kwamba tuwe na makamishna wa tume kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa? Wengine wanasema labda hili linaharakishwa kwa sababu ya kura ya maamuzi ambayo huenda ikafanyika kupitia yale marekebisho ya katiba. Je, wewe binafsi kwamba hili linafanyika sasa linatudhihirishia nini? Je, kwamba hili halikuzingatiwa wakati tulikuwa bado na muda wa kuwateua makamishna, mbona hilo halikufanyika?
Najua Zubeida, wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba tume vile ilivyo itawasaidia, wamefika mahali unaona wameanza kuwa na kiwewe. Unaona duru za kuthibitisha zinasema kwamba msukumo unatokana haswa na mrengo wa ODM ambao unaongozwa na kinara Raila Odinga, ambao ndio wanasema kufuatia yale matokeo wamepoteza vile viti viwili cha Matungu na Msambweni, wanaanza kusema kwamba hawana tume vile ilivyo. Lakini unajua moja ya zile mapendekezo ambayo walikuwa nayo baada ya uchaguzi wa wa 2017 ambao mahakama ilisema hawakufanywa kulingana na sheria. Na wakaanza kusema kwamba wanataka tume ifanyiwe marekebisho. Wakati huo nafikiria ndio tungeanza, hata IEBC ndio ingekuwa kitu cha kwanza, ile tunaita top priority, ambayo ingekuwa inaangaziwa na tungekuwa tumeanza maneno ya kurekebisha tume wakati hiyo. Kama ni kubandua makamishna tungeanza sasa hivyo. Kama ni ile electronic voting system ingefanyika hivyo. Kama ni sheria ambazo wanataka wasukume ziende katika bunge, kwa ajili lazima ukitaka hiyo mfumo ifanye kazi kidijitali kabisa, lazima ikuwe katika sheria. Haya yote haikufanywa. Na pia hatukuweza, serikali haijapeana zile hela za kununua vile vifaa ambavyo IEBC inataka kutumia kwa muda. Kwa hivyo haya masuala yote imechangia, na zile political interest. Unaona wakati walikuwa wanaongea maneno ya BBI, mrengo mmoja ulikuwa unasema wabandue hawa, wengine wanasema hapana, wengine hata walikuwa wanapendekeza mwenyekiti akuwe CEO, hata ingawa sikubaliani na hilo. Vile Jack Tumo anasema, unajua ile secretariat, ukiweka secretariat na mwenyekiti ni kama wote wakuwa na nguvu sawa, italeta utata. Kwa ajili unajua commissioners ni kama board, hao kazi yao ni kutengeneza zile policies, na secretariat kazi yake ni kutekeleza yale ambayo yamependekezwa na wale commissioners. Kwa hivyo tukifuata yale marekebisho ambayo Kriegler alituambia, itakuwa rahisi, lakini tayari unaona muda ushapita. Kwa ajili muda wa kuweza kutengeneza ile miezi ambayo tulipewa ishapita. Sasa hivi unaona tayari ile process hata ya kuchagua tu lile jopo la kuteua makomishona tayari liko na utata, na siku unajua zinaenda, na vile wanavyopendekeza, ukisoma hiyo Amendment Act inasema haya masuala yote yafanyike kwa siku 90. So kwa siku 90 unajua ni miezi mitatu, na kufikia sasa miezi mitatu sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwezi wa 4. Kwa hivyo ukiongeza miezi mitatu inamaanisha pengine mwisho wa mwezi wa 7 tukielekea mwezi wa 8. Kwa hivyo hiyo yote unaona muda ile ambayo itakuwa tukifikia mwezi wa 8 ndio waweze kuteuliwa, waweze kupelekwa bunge, wapigwe msasa, wamalize, ndio rais sasa awaweke kwa gazeti na awateue kama makomishona, ndio waanze kazi, wafanyiwe induction. Unaona itachukua muda. Hata na uwezi, unajua mahali shida iko sasa hivi, uwezi timua hawa kama wale wengine hawako ofisini. Kwa hivyo kitambo ukimaliza kuteua hawa ambao watateuliwa hawa wanne, kwa hiyo muda wa siku 90 ndio waweze kuwekwa kwa ofisi, itakuwa imebakia chini ya mwaka moja, kwa ajili uchaguzi lazima ifanyike mwezi Agosti mwaka ujao. Kwa hivyo itakuwa imebakia chini ya mwaka moja kwenda kwa uchaguzi. Sasa ukisema unataka tena ile process ya kuchagua wale commissioners wengine kama unabandua hawa, inamaanisha hiyo process yote itachukua miezi ingine mitatu, minne, mitano. Sasa hiyo itakuwa mwezi wa 3, mwezi wa 4 mwaka ujao. Sasa ukiteua makamishna wengine mwezi wa 3, mwezi ama wa 4, unaona tutakuwa na uchaguzi aina gani? Kwa hivyo iko shida pale, na lazima tutahitaji Mungu atusaidie. Kwa ajili unaona tayari, unaona vuta ni vute bungeni, kuna vuta ni vute. Unaona vyama ANC na wale wengine wameshaanza kuzua utata. Although kitu ile mzuri mimi ningeambia hao ni kuwa ile tunaita strategic engagement. Unajua sasa hivi kuna ile lobbying inaendelea, so kitu mzuri ni wao kwenda kutafuta njia ya kukaa na wale commissioners na kukaa na wale ambao walipewa nafasi wa lobby, ndio waweze kupewa nafasi ambayo wale watu ambao wataangalia maslahi yao.
Mtazamaji, wewe binafsi unadhani mbona kuna matatizo haya yote, na unadhani kwa nini makamishna wa tume ya uchaguzi humu nchini huwa hawadumu afisini? Tuelekeze kauli zako muda usio kwa mrefu, tutazisoma. Tukimbia madukani, tunarudi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiondoke.